Yo, eyo, eyo, what's up? Karibu sana katika Bay Boy TV. Hapa ni Bay Boy TV. Mimi naitwa Elvis Endes. Bana, leo tumetembelea studio fulani hivi Red Leaf Records. Tutapiga story nyingi na mmiliki ambaye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kaa mkao wa kula nini, tufanye kitu fulani hivi. Usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe, usahau kuniwekea comment hapo chini. Hivyo yani. Sasa kama alivyokutonya hivi kwamba leo tumetinga studio na Red Leaf Records ambazo zinamilikiwa na mshikaji ambaye anaenda kwa jina la Asherwilz. Pia anafanya muziki. Tutapiga naye story nyingi sana kama nilivyokuelekeza hivi. Kaa mkao wa kula. Eh bana, ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Good sana mzee, japo tumekuvamia usiku nini, lakini inakuwaje?
Haina shida, haina shida, fresh kabisa. Karibu.
Kama kawaida umewaka mzee.
Asante sana, kaida yangu lakini.
Hongera sana mzee. Sasa Asherwilz, watu tumeweza kufahamu 2018 kuelekea 19. Asherwilz ndio jina ambalo umepewa na wazazi au?
Yeah, jina langu kabisa ni Asheri. Ila Asherwilz ndio linasababisha pia linanipa njia ya kuweza kufanya na shughuli nyingine kama mziki. Yeah.
Vizuri sana. Hii ni Bay Boy TV, tutapiga story nyingi sana. Asherwilz anasema ndo jina ambalo anatafutia ugali hapa mjini. Sasa Asherwilz, wewe umeanza wapi kufanya hizi mbishe za muziki?
Mi game la mziki nimeanza long time. Oh, I think ni kama miaka 10, 11. Yeah.
Yeye. Wewe unahisi ni kitu gani hapa katikati kimekuchelewesha kwa sababu umekuja kufahamika juzi kati tu hapa na ngoma yako ya Blanket? Kwanza hongera, ngoma kali.
Asante sana, isi, asante sana.
Bonge la chupa naona iplay hapo mzee.
Ni kweli kama nimeweka kama background tu hapo.
Yeah, bonge la chupa, track kali vizuri sana.
Yeah, asante.
Sasa wewe unahisi ni kitu gani kimekuchelewesha hapa katikati na Blanket ndio umekuja kutambulisha?
Kilichochelewesha pia naweza nikasema bado nilikuwa kwenye upande wa malezi ya wazazi. Kwa sasa kwa kipindi hicho sikuweza kuwa free sana kuanza kufanya kazi za mziki rasmi. Ni kulingana kwamba bado nilikuwa chini ya malezi ya wazazi.
Yeah.
Bado nilikuwa nafuata tu sheria zote zile ambazo mzazi anatakiwa ampe mwanae. Kama upande wa shule, na pia vitu vingine. Kwa sasa hapo sikutaka kuonyesha kwa muda ule kabisa kwamba nafanya kitu hichi. Ni kulingana kwamba sikutaka kusababisha wazazi waanze kuniwekea doa. Nitaka kuwaaminisha kabisa kwamba okay, kama wamenipeleka shule basi then nikaweza kukamilisha kwanza shule, then baada ya hapo nimerudi kwenye harakati kama unavyoona.
Hivyo mzee anasema kwamba kitu ambacho kimemchelewesha kidogo tuweze kumtambua kwa haraka ni issue ambazo zinahusiana kabisa na familia, kuhusiana na wazazi ndio that. Bana, kwanza hongera bonge la studio mzee.
Asante sana, asante sana. Yeah.
Na mimi nimekuwa surprised kufika Red Leaf Records ambazo zinamilikiwa na mzee baba mwenyewe. Tutapiga story nyingi sana kuhusiana na studio yako na nini vipi. Kwanza hapo na wasanii ambao unafanya nao kazi au?
Yeah, mimi tayari nina baadhi ya wasanii ambao nimewafanya kama lebo. Na nikataka kuchukua wasanii asilimia kubwa ambao wanakuwepo kwenye mazingira yangu. Sikutaka kuchukua wasanii wa mbali kwa sababu tayari mazingira yangu yanahitaji kuna watu niwashike mkono.
Vizuri.
Kwa hiyo nikaweka kwenye upande wa kike na kiume. Wa kiume nilichukua wawili, alafu wa kike nikafanya mara mbili yake, maana yake ni wanne. Ndio watu ambao nawasaidia pia.
Vizuri bro, ni hatua nzuri moja kubwa na hisi vijana wengi watakuwa wameangalia mfano hapa. Sasa ni utaratibu gani mnautumia hapa studio, bonge la studio? Kwanza tutaongelea kuhusiana na studio. Nataka nijue ni utaratibu gani mnautumia hapa katika unapokuwa unafanya kazi na wasanii hapa.
Kwa sababu tayari hii ni kampuni, maanake katika kampuni pia kuna series ambayo inaanzia watu walio chini hadi kufika sehemu ya juu. Maanake ukifika hapa maanake kuna watu wanaohusiana na mambo ya masoko. Kuna watu ambao tayari ni wapo wahasibu, wapo maproducer, na watu wengine wapo, lakini si lazima tu niwataje wote. Kwa mtu akifika hapa ataunganishwa na mtu kama ni mwanamuziki anataka kuja kufanya kazi kwetu hapa. Hawezi kufika direct kwangu moja kwa moja. Hapana, kuna mtu ambaye atakutana naye basi atamuelekeza utaratibu hapa huko hivi na hivi na hivi. Na bahati nzuri nimefanya utofauti kwa Kwenye wasanii wanapokuja kurekodi, manake mimi nahisi naweza nikawa ni kwa Tanzania naweza nikawa ni mwanamuziki, ni mtu wa kwanza kufanya hichi kitu kwenye upande wa studio, kwa sababu studio yangu mtu akija kufanya kitu cha kwanza anapewa risiti.
Anapewa?
Anapewa risiti. Yaani unapewa risiti kumaanisha kabisa kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kukuibia, tupo kwa ajili ya kutaka kufanya kazi na wewe, kukufanya wewe huwe huru. Naweza nikasema hamna sehemu nyingi, kwa sababu mimi mwanamuziki nimezunguka studio nyingi kubwa. Sasa nikaona mimi lazima nionyeshe utofauti. Nikasema kwamba mtu akija kabla kuanza kufanya kazi atapewa risiti aliyofanya malipo ya mara ya kwanza, alafu zeni anapokuja kumalizia nyimbo anakuja kuonesha risiti, zeni tunakuja kuhakikisha kabisa huyu mtu bwana alilipia, alafu zeni anakuja kumalizia, ndipo anapopewa kazi yake. Maana risiti ndio kitambulisho cha kumaanisha kabisa kwamba sisi tunafanya kazi ya kumwaminisha mtu, hatupo kwenye kumuibia. Kwa sababu hata mimi nimefanya kazi na maproducer wengi, at the end nazulumiwa kwenye upande wa kitu ambacho nakitoa, lakini sioni kinafika kwa muda mwafaka, maana narudishwa nyuma. Sasa baada ya kuzidi kwenda mbele narudishwa nyuma.
Yeah.
Sasa nikaona kama mimi na maumivu ya kurudishwa nyuma, kwa nini siweze kuwasaidia watu wengine?
Vizuri sana. Sasa Asherwilz alikuwa anatuelezea utaratibu ambao wanautumia hapa studio kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Sasa Asherwilz, kwanza tutoke kwenye studio sasa turudi kwenye mziki wako. Wewe ni mipango gani uko nayo hapa katikati katika kuja ku take over ndani ya hii game, kama ambavyo tayari ushatutambulishia Blanket, tayari imefanya vizuri, ni mipango yako imekaaje hapa katikati?
Asante sana. Na mimi ndio maana nilichokifanya kabisa nikatengeneza kuwa na studio ili niweze kuwa free kufanya kazi zangu mwenyewe, kwa sababu nimeshapata changamoto za kuhangaika huku na huku, nikagundua kama mimi nina uwezo wa kuwa na studio, kwa nini nisihangaike na kufanya kuwa na studio?
Vizuri mno.
Maana yake nakuwa niko huru, hata kama natoka kwenye mahangaiko yangu nakuwa nipo huru kwa ajili ya kuanza kufanya kazi rasmi wakati wa jioni, labda nimetulia kama hivi. Kwenye upande sasa wa kuweza kufanya mapinduzi kwenye music kiujumla, nimejipanga tayari na kazi ziko mkali nyingi, yanaweza sio kwamba niseme kali, naweza nikasema na baadhi ya kazi ziko Natumaini kama Blanketi nimeifanya kwa mtindo huu na watu wameipokea, maanake kuna kubwa zaidi ya Blanketi.
Yeah.
Maanake zipo sawa, kuna slow. Watu wengi hawajui kuna mimi naimba zile nyimbo za kubembeleza sana, tofauti na ile True Love, tofauti na Sielewi, tofauti na hii Blanketi, lakini
True Love ndio ulifanya na Mira.
ya nilifanya na Mira ya hiyo alifanya Maneke, alifanya Bob Maneke.
Young Boy Mira. Yeah. Hivi kidogo hapo kwa mtu ambaye amemiss Mira, unamwambia Mira yuko wapi sasa hivi?
Mira kiujumla, naweza nikasema ni utaratibu tu wa management yake.
Au madawa ya kulevya ni?
Hapana, mwanangu mimi namwamini, nilivyomuona tu nikaona kabisa bado mwana ana uwezo, kama mlivyoona kwenye hiyo ngoma. Unakumbuka nyimbo, kuna jamaa mmoja nishe kumuonesha hata kabla tu hajajua niko na nani kwenye nyimbo. Aliposikia tu sauti fulani akajua huyu ni Mira, akamwambia ya huyu ni Mira. Maanake tayari hiyo inaonyesha kabisa bado Mira ana uwezo na bado Mira tunamwamini, ila kwa nilivyokaa naye, kadri nilivyofanya naye kazi nikagundua kabisa kwamba sio muda mtaanza kumsikia.
Vizuri vizuri, alikuwa anatupa kama ka description kamili sasa hivi ni kitu gani yupo anakifanya. Sasa ulivyosema ngoma zipo nyingi, ni wasanii gani sasa hivi mmebahatika kufanya nao kazi hapa Red Reef Records?
Kwenye upande wa wanamuziki wa Tanzania, tumeweza kufanya na wasanii wakubwa wanne, na wasanii ambao wako nje ya nchi tumebahatika kufanya kazi na wasanii watatu.
Nje ya nchi?
Ya nje ya nchi tumebahatika kufanya kazi na wasanii hapana.
Wizkid au?
Lakini kwa sababu umeshataja hivyo, maana yake inawezekanika itakuja kutimia, uweze jua ya Mungu ni
Vizuri, sisi tunatumai itatimia. Mmefanya kazi na msanii gani wa nje? Hebu twende hapo kwanza.
kuna jamaa mmoja anaitwa Lafa, I mean Jafar Lafa, lakini the same tunaweza kusema hivyo. Tayari kashafanya kazi.
Wa nchi gani?
Huyo mzee yupo Ghana, yeye yupo Ghana.
What? Red Leaf tayari wamebahatika kufanya kazi na msanii kutoka Ghana. Umefanya naye kazi ngapi na zilikwenda vipi? Hebu kwanza zitolee description.
Tayari kwa sababu kwa yeye alivyokuja alifanya kazi moja, lakini akaona kabisa kuna kitu kikubwa, akatamani kazi nyingine pia ziendelee kufanyika according to yeye, lakini au wengine wameshafanya kazi lakini kwenye kuachia bado tujajua utaratibu. Unajua mambo ya management bro. Kwa sasa kama Management yenyewe ndio inaelezea kwamba wao wataachia ngoma lini, basi Watanzania wataziona na kujua kabisa Red Reef inafanya kitu gani. Lakini kwa sababu mimi namuamini producer wangu na tunaiamini kampuni, kwa sababu producer ambaye tuko naye hapa ni Lex Van, ndio aliyefanya hiyo kazi, pia aliyofanya kazi za kwangu nyingine na alizofanya kazi za watu au watu wengine. Lakini kwa upande wa Tanzania ameweza kufanya kazi Meda, pia tumeweza kufanya kazi na unani, I think sema jina lake kidogo kwa sababu ni hip hop mzee.
Yeye.
Hiyo ni hip hop. Sasa kama hip hop kidogo mimi majina. Yeah.
Vizuri sana. Huyo ni hitmaker wa Blanketi, anaitwa ASHERY WILZ:MSANII, pia ni CEO wa Red Reef Records. Ndio tunapiga naye story sasa hivi, bonge la studio nini, vitu vikali, ngoma kali. Sasa baada ya kutoa Blanketi imekutambulisha na sasa hivi kila mtu anakufahamu ASHERY WILZ:MSANII. Juzi kati hivi Bongo Flava imepoteza watu wa muhimu sana. Tumepoteza Ruge, tumempoteza Kibonde, tukaja tukampoteza Mengi. Baada ya yao mastakeholder au wadau wa Bongo Flava kuweza kuondoka, uone una wapi game yenu sasa?
Nachoshukuru kila kitu kinavyotokea ni mipango ya Mungu. Kama ni mipango ya Mungu maanake sasa huwezi kugeuza. Na kila kitu kinavyotokea maanake ni changamoto kwa wanaobaki, kwamba kuhakikisha labda kama mtu alikuwa anamtegemea mtu fulani, inatakiwa sawa, kama aliweza kupata bahati ya kuweza kusaidiwa na huyo mtu, basi inatakiwa atumie chance ya yeye hata kama hayupo aweze kusimama yeye kama yeye. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimetugusa ni kutoweka, sawa, ni maumivu, lakini pia ni changamoto ya sisi tuliobaki tuendelee kupambana, kwamba sawa walivyoondoka wao, lakini natakiwa sisi bado tuendelee kusimama kwa strong, ili tuweze kuendeleza kutimiza ndoto zetu. Yeah, mimi naamini hivyo tutazidi kwenda mbele.
Vizuri sana, vizuri sana. Sasa nashukuru sana kwanza kwa ulivyoelezea kuhusiana na watu waliotutoka. Sasa tunataka tupige story hapa kuhusiana na hii studio kwa sababu nilipofika mzigo kweli, mzigo wa ukweli. Ni ngapi imekutoka kwanza kwa tathmini haraka haraka kuweza kuestablish empire kama hii?
Manake mtu akiona vifaa anaweza akakadiria mwenyewe, lakini mara nyingi huwa sipendagi sana nitawanye amount ambayo nimeitumia, lakini kila kitu kipo kwenye document, kwamba nimetumia kiasi hichi na hichi na hichi, lakini mara nyingi sipendi sana niweze kutawanya mtu ajue kabisa kwamba Red Reef Record imetumia amount hii ili kuweza kufanya studio iweze kuwa standard. Kwa mimi naamini tumetumia sawa hela nyingi, lakini yote ni kwa ajili ya maendeleo, naweza nikasema kwa ajili ya maendeleo.
Yeye ASHERY WILZ:MSANII yuko tayari kutaja mpunga ambao amewekeza katika studio yake ya Red Reef Records. Sasa ASHERY WILZ:MSANII, wewe ni mpishe gani unazipiga hapa? Kwa sababu mtu akikuangalia hivi Blanketi ndio imekutambulisha na nini, japo umewahi kutoa ngoma baadhi. Wewe ni mpishe gani unazipiga hapa mjini ambazo zinakupa ugali kiasi cha kwamba una establish empire kubwa kama hii
Mimi kiujumla
ambazo ziko nje ya mziki sasa?
bwana, mimi ni mpambanaji tu, ni mpambanaji yule ambaye anasababisha kwamba ndoto yake iweze kutimia kwenye upande wa music.
Mpambanaji wa ngumi au hebu tuweke sawa hapa.
Maanake tunaposema mpambanaji sasa hapo tunaingia kwenye ni mtu ambaye hapendi kutumia muda mwingi kufanya vitu vingine, zaidi zaidi ni kuhangaika tu kwenye upande wa umumu, hata useremala ya nimegusa. Lakini mtu akiniona anaweza akanichukulia kawaida kwamba huyu mtu hawezi kufanya kazi kama hizi, lakini no, mi nafanya kazi kama hizo. Na bahati nzuri kitu nilichokipitia na nilichokisomea kidogo ni upande wa tuseme ni kazi za kutumia nguvu, za kutumia akili kama tunavyosema useremala, manake ni vitu vya mtindo huo. Kwa hiyo naweza nikasema kiufupi tu hivyo kwamba ni mtu ambaye anahangaika tu na harakati ndogo ndogo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku kidogo nilichokiheshimu kimeweza kusababisha kuwa na studio ambayo mpaka leo mnakuja kuzungumza nayo.
Hivyo nashukuru sana na hilo itakuwa ni funzo sana kwa watu walio wengi ambao wanatutazama, kwa sababu siku zote tunapigania kila mtu atengeneze riziki yake halali kwa kutumia jasho lake. Vizuri sana bro, kwa sababu umejitahidi, bonge la hatua.
Asante sana, asante sana.
Sasa unamwambia nini kijana ambaye yuko mtaani, yupo anadanga, labda ana kipaji lakini anadanga na sharobaro yuko nyumbani, maybe anaomba hela, anasubiria kuongwa. Wewe unamwambia nini kama kijana ambaye tayari umeshapiga hatua na mafanikio yako yanaonekana tayari?
Sasa kwenye upande wa kumshauri kama kijana yeyote ambaye anahangaika kama mimi, inatakiwa tu yeye asiwe mtu wa kukata tamaa na kuheshimu kidogo anachokipata. Kwa sababu ukiheshimu kidogo unachokipata na ukimwomba Mungu, basi wanasema kidogo kidogo mwisho wa siku unapata kikubwa. Ila ukitaka kikubwa, lakini unaweza ukakipata kikubwa, lakini hicho kikubwa ipo siku kikawa kidogo tena. Lakini kumbe ukianza na kidogo, mwisho wa siku utapata kikubwa. Hata wakina Mengi, wakina nani hao, nao walianza kidogo. Ya, na mwisho wa siku mpaka hapa. Hata mimi mwenyewe nikisema historia yangu kiundani, huwa mara nyingi kwa sababu sikutaka kuanza kuielezea kwa sababu ina muda wake maalum ambao nitakuja kuielezea. Hata Mungu akibariki, labda watu watakuja kuchill na kuandika vitabu. Mahangaiko yangu hadi hapa ni shilingi 20,000 tu ya wazazi. Sawa, wazazi wamenipa elimu, lakini usitegemee kuajiriwa. Lakini mwisho wa siku wakanipa 20,000 tu, nilisamini na nikaiona hiyo 20 kama wameniazima, kwa sababu kama wamenipa elimu sikutaka tena waniongezee kitu kingine. Nikasema bwana, mimi kama amenisaidia hapo pananitosha, mkinipa hii 20,000 maana naweza nikairudisha tena kwenu, lakini lengo langu tu nipate pa kuanzia. Lakini mpaka mwisho wa siku niko hapa. Yeah,
Vizuri, kama Asherwilz ameweza kutumia 20,000 na akaweza kufanya mambo makubwa kwenye industry pamoja na kuanzisha empire kubwa kama mimi naita empire of course. Sasa wewe kijana ambaye uko nyumbani unashindwa nini? Sasa baada ya kupiga story tofauti kuhusiana na issue za studio, tunataka turudi katika mziki. Mashabiki sasa wa Asherwilz tusubirie nini hapa katikati baada ya blanketi? Kwa sababu ni chakula kizuri, blanketi umetulisha. Tunatamani tuendelee kula, tusubirie nini?
Mashabiki zangu waendelee kusubiri mziki mzuri, ngoma kali, na nikianza kusema ukweli sitastaki kama nilivyostaki kwa kipindi kifupi hichi. Nilistaki ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya kuifanya studio iweze kuwa kubwa, lakini baada ya hapo nimeshamaliza hatua hii. Sasa itakuwa ni kuanza kuachia ngoma juu ya ngoma, video juu ya video. Na mimi pia nilikuwa naangalia tu wenzangu wanafanya nini, hawa wasanii wanaopambana kama mimi ninavyohangaika, wao wanafanya kitu gani? Lakini sasa nimeshajua muziki wa sasa unahitaji hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Mwisho wa siku mtaona mambo mazuri naamini.
Vizuri sana, vizuri. Umesema studio ndio imekuchelewesha kidogo. Tunavyojua wasanii ambao tayari mnamiliki studio zenu na nini, usumbufu sio studio tu na mziki unaofanya mziki mkali, usumbufu kutoka kwa watoto wa kike umekaaje? Kwa sababu you are rich, young, educated, talented, yani vitu kibao. Hasa usumbufu kutoka kwa watoto wa kike, dada zetu, umekaa kaaje?
Usumbufu upo kwa sababu tayari tumeshajua sehemu yoyote kwenye kitu fulani kuna kuwaga na changamoto. Manake bado sisi tunajifunza. Kwa hiyo kama tunajifunza, manake tayari wale tunajua ni jinsi gani ya kuishi nao. Sawa, wanaweza kuhitaji jinsi gani tushauriane nao, tusaidiane nao, kwa sababu wale wameumbiwa kwa ajili yetu sisi. Sasa kama wameumbiwa kwa ajili yetu sisi, manake basi tutajua tu jinsi ya kuweza kustate penye muhimu, tutakaa nao, tutajadili nao. Ambapo hapana umuhimu, basi tutajifunga ili tuweze kufanya vitu, tusiweze kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Ya mimi naamini tuna njia nyingi tu jinsi ya kuishi nao.
Vizuri, yani anakwambia usumbufu ni mkubwa, lakini anajua namna ya kucheza nao. Hivi hivi tugeuze kwanza kidogo. Hapa mia ngapi imelala? Hebu tuwageuzie.
Mimi nashukuru tunapendeza, ila kwenye kutaja amount kidogo huwa sipendelei sana, ila nachoshukuru tu kwamba ya napendeza.
Ila 200 inazidi.
Siwezi kusema 200 au zaidi au ngapi, naweza nikaogopa kidogo kuitaja, lakini
200,000. Ila ipo katikati ya 200,000 na 500,000. Yaani kuanzia 200,000 vizuri, sio Kariakoo lakini oji.
sipendelei sana. Ya sipendelei sana. Ya sipendelei sana.
Blaza amekaza kutuambia ni mpunga gani ameumwaga katika kuweza kuchukua kitu cha shingoni hivi, lakini mimi naamini shamba litakuwa limekaa na kiwanja, nyumba vitakuwa vimekaa shingoni kwa sababu kitu oji kabisa. Bro, sasa Tuendelee kupiga story kuhusiana na studio yako. Kwanza mimi nataka ni survey kwenye studio yako kwanza. Hapa ndo mtu anasimama kuweka sound vipi? Au vipi?
Yeah, naweza nikaelezea kidogo kwa uzoefu wangu mdogo, kwa sababu mara nyingi sehemu hii hapa napenda sana kuiheshimu, kwa sababu anakuwa yupo mtu kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vinasababisha watu wazidi kupokea muziki mzuri. Ninapomheshimu naye pia ananipa na chance ya mimi kuniheshimu sehemu yangu nyingine. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu, hiyo ndio sehemu ambako wasanii wanatumia kwa ajili ya kufanyia kazi zao, zeni mambo mengine yanaendelea huko.
Kwa hiyo msanii anasimama hapa, sio? Kwa mtu ambaye hajawahi kufika studio, mtu akifika studio na anatengenezewa beat maybe anarekodiwa. Si tunavaa hivi. Woza woza woza, ikishavaliwa hivi ndo anawekewa beat, anaanza kuweka voice. Sasa hapa nataka tuwekane sawa niki. Yani ukiangalia format ya studio tofauti tofauti hapa Bongo zimekaa kwamba ile booth mtu anapoenda kuwekea vocal na sehemu ambayo producer amekaa zinakuwa zimetenganishwa na kitu fulani kama kioo hivi. Wewe kwa nini umeamua kudesign studio yako kwa namna moja? Yaani vocal room na space ya producer imekaa sehemu moja. Wewe unahisi ni kitu gani?
Kinachosababisha hadi sisi vifaa vyote tumeviweka karibu na producer ni kulingana na standard ya vifaa vyetu ambavyo tunatumia.
Yeah.
Vina high quality, kwa hiyo sasa hatukutaka kusababisha mwanamuziki anakuwa amejificha sijui sehemu gani huko. Lengo awe karibu ili aweze kuendelea kupewa maelekezo nini cha kufanya. Lakini kiujumla ni vifaa ndo vinasababisha kwamba mwanamuziki na producer kuwa wanaangalia na uso kwa uso au wanakuwa wapo maeneo ya karibu.
Yeah, mimi nimeweza kuget point hapo kwamba ambacho nakimaanisha quality ya vifaa ambavyo amevichukua ASHERY WILZ:MSANII ambaye ndio CEO sasa wa Red Reef Records, vifaa vina quality kubwa. Kwa hiyo hamna haja ya kutenganisha chumba cha producer na vocal room. Sasa asante sana kwa time yako bro.
Asante sana, asante sana.
Vizuri, neno la mwisho kwa Watanzania.
Oh, mi naomba Watanzania waendelee kutusubiri kwenye upande wa mziki ambao unazidi kutolewa hapa, pia waendelee kuwa na mapokeo mazuri, wasiendelee kutuchoka. Sisi vijana ambao tunahangaika kama wanavyohangaika watu wengine, na pia waendelee kuwasapoti vijana wote ambao wanafanya production eneo hili, iwe watu walio ndani ya lebo na walio nje ya lebo, na walio kiujumla yoyote, kwa sababu Watanzania wanapomsapoti mwanamuziki tayari wamewasapoti watu mamilioni. Kwa sababu mwanamuziki
Wakiwemo wapiga picha, wakiwemo madansa, wakiwemo watu tofauti tofauti ambao
manake kwamba mwanamuziki anavyokuja kufanya music hapa na nyimbo yake inavyokuja kutoka, tayari mwanamuziki ye tayari ile ni kama ndio sehemu ambako anapatia chakula, kwamba anavyofanya muziki mzuri, na ukizidi kutawanyika ndipo anapozidi naye kujipatia kipato na kuwalea wengine wote walio nyuma. Ndio maana naposema ni msaada pia kwa watu mamilioni, kwamba anachokipata tayari anawalisha watu wengine na wengine pia wataendelea kuwalisha watu wengine. Kwa maana yake mziki tayari umekuwa ni biashara. Umekuwa tu sio kwa ajili ya kufanya watu wa enjoy, tayari umekuwa ni part ya biashara. Kwa mimi naomba tu Watanzania wazidi kuwasupport watu wote wanaofanya music, na pia Watanzania tunaomba tu muendelee kuisupport, au wote wanaopenda kutoa ushauri juu ya studio yetu, tunawakaribisha kwa sababu wanasema kizuri tutakichukua, ambacho sio kizuri basi tutakiacha. Ili lengo kubwa tuendelee kusapotiana.
Yeah. Sasa ASHERY WILZ:MSANII unapatikana katika mitandao ya kijamii, sio?
Yeah, anapatikanika kwenye upande wa Instagram, upande wa Twitter, na sehemu ambayo ni rahisi watu wengi kuitumia hata Facebook pia.
Instagram unapatikana kama
Instagram anaweza mtu akaenda kwenye account ya studio kabisa imeandikwa Red Reef Records.
yani ile jandi jekundu, Red Reef Records.
Manake kama ilivyoandikwa hapa Red Reef Record, lakini Red Reef lakini akamalizia Records yenye S mwishoni, Records.
Kwenye upande wa Instagram hivyo hivyo kaandika Facebook, hivyo hivyo kaandika Twitter. Kuna kila kitu kizuri, na kwenye akaunti yangu unaweza kuandika Asherwilz. Akaingia mle mle, itampa chance ya kuweza kumruhusu kwenda hadi kwenye akaunti ya studio na kwenda sehemu nyingine zote pia. Ya, kuna mle kuna kila kitu kizuri pia kinachomruhusu mtu aweze kupata taarifa zetu zote ambazo zinahusiana na studio.
So what you got to do, follow Asherwilz via Facebook, Instagram, Twitter kama alivyotaja contact zake, anapatikana kama Asherwilz. Pia jina la studio yake anapatikana kama Red Reef Records. Asante sana kwa time yako bro.
Fresh. Asante sana.